Pasina shaka hujambo mwanamichezo na msikilizaji wa kituo bora cha matangazo 88.5 Tk FM Tanga, Tanzania. Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka ni 2024, tayari ni saa 12 dakika 31, karibu ndani ya dakika 90. Twende kwa pamoja tumulike taarifa dondoo mbalimbali za michezo kote ulimwenguni. Kama ilivyo ada, anayekualika dimbani ni mimi Umu Baby nikiwa na mkandaji Miriam Kivurunya, lakini kwa uchache wake tu kati ya mengi ambayo utakwenda kuyapata hii leo ndani ya dawati rasmi la kimichezo ni kuhusiana na timu ya taifa Taifa Stars ambayo inajiweka tayari kukabili michuano ya AFCON na watakuwa na mchezo wa kirafiki siku ya tarehe 7 pale nchini Misri. Lakini taarifa nyingine ni pale visiwani Zanzibar kwenye michuano Mapinduzi Cup inayoendelea, wananchi Young Africans jana walazimishwa suluhu na KVZ. Lakini hii leo tunakwenda kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakitupa karata yao ya mwisho dhidi ya APR, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini nusu saa ya kwanza mwanamichezo hii leo tutakwenda kumulika kuelekea fainali ya ligi ya mkoa ambapo utakwenda kusikia mengi, na mchezo huu wa fainali unakwenda kuchezwa katika dimba la CCM Mkwakwani hapa nyumbani Tanga, ni kati ya Tanga Middle Age Veteran dhidi ya Misitu. Tutakwenda kumulika kwa kina, lakini pia tutakuwa na ugeni hapa studioni. Kubwa ni kuhusiana na mashindano ya Odoumi Vijana Cup yanayoendelea kurindima hapa nyumbani Tanga. Hatukuachi hivi hivi, tutavuka boda mpaka anga la kimataifa.
Tukianzia barani Afrika, mlinda mlango wa klabu ya Arsenal Arthur Okonkwo mwenye umri wa miaka 22, mzaliwa wa Uingereza mwenye asili ya Nigeria, amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria kitakachoshiriki michuano ya AFCON 2023 huko nchini Ivory Coast. Sambamba na hayo, mwanamichezo mwanadada raia wa Afrika Kusini Akone Zenit Makalima ameandika historia kuwa refa wa kwanza wa kike kuteuliwa kuchezesha mashindano ya AFCON. Lakini hatutakuacha hivi hivi, tutaelekea mpaka kwenye klabu ya Nkana kutoka nchini Zambia ambapo ipo katika hatua ya mwisho kukamilisha usajili wa mshambuliaji raia wa Kongo Dr. Idris Ilunga Mbombo. Kimataifa barani Ulaya, klabu ya Arsenal inapanga kuzuru Marekani kwa mara nyingine tena msimu ujao wa kiangazi kama sehemu ya maandalizi yao ya klabu ya msimu mpya wa kampeni wa 24-25.
Kwa hayo na mengine mengi, salia na sisi kupitia 0659133447. Baadaye takwenda kuungana na wachambuzi wetu. Tamati ni saa 2 kamili za usiku. Salia na sisi mpaka pale ambapo tutaweka nukta kwa siku hii ya leo. Asante mwanamichezo kwa kuendelea kusalia na sisi ndani ya dawati rasmi la kimichezo kutokea kituo bora si kingine, hiki ni 88.5 Tk FM Tanga, Tanzania. Barabara ya tatu ndipo ambapo tunapatikana. Mimi ni Umu Baby nikiwa na mkandaji Miriam Kivurunya, na nusu saa ya kwanza ni taarifa za michezo kutokea hapa pa nyumbani. Kwa kuanza hii leo, Miriam, tuanzie wapi?
Tuanze na ligi ya mkoa kama ambavyo tunafahamu, kesho ndiyo kesho kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, ikiwa ni hitimisho la mchezo wa fainali wa ligi ya mkoa Tanga ambayo kwa msimu wa mwaka huu inafahamika kwa jina la ligi ya Rajab Abdurahman ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga. Sasa kuelekea mchezo huu wa fainali kesho majira ya saa 10 jioni, leo kwenye ofisi za chama cha soka TRFM Mkwakwani kulikuwa mkutano na waandishi wa habari na makocha na manahodha wa timu zote mbili, Tanga Middle Age Veteran na Misitu FC kutokea kule wilayani Lushoto. Kocha mkuu wa kikosi cha Tanga Middle Age Masudi Magendo na nahodha wa timu hiyo Fadhili Mohamed almaarufu kama Kijino anaelezea maandalizi yao kuelekea mchezo wa kesho.
Sisi kama Tanga Middle Age Veteran tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho wa fainali. Tumejipanga kwa msimu huu kuhakikisha tunafanya vizuri, na tukiwa tumeanza hatua ya awali kule makundi, tuliweza kuhakikisha tuna maintain kushinda mechi zote ili kuhakikisha tunafuzu kwenda hatua inayofuata, na kikubwa tuliweza kufanya hivyo, wachezaji wetu walijituma sana, na kikubwa sisi tumejipanga kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri, hatuangalii tunacheza na
Hiyo ni kwa upande wa timu ya Veteran Middle Age. Kwa upande wa timu ya Misitu nao wamesema baada ya kukosa ubingwa msimu uliopita, sasa wakati wao umefika na ni kesho, hivyo wamewataka mashabiki wa soka kujitokeza uwanjani kushuhudia burudani ya soka. Mchezo wa kesho wa fainali kati ya Veteran Middle Age wakiweza kucheza na Misitu kutokea kule Lushoto, lakini kutakuwa na mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu, mchezo wa mapema kabisa kati ya Bomboka wakiweza kucheza na Mzingani Warriors.
Sawa, bila shaka kesho kwenye Kurunzi Michezoni tutakwenda kuizungumza kwa kina kuhusiana na fainali hiyo ya ligi ya mkoa kwa msimu ambao tuko nao kwa sasa. Tuachane na taarifa hiyo kwa sasa hivi, tuna ugeni hapa studio, na kama ambavyo nilikujuza awali ni kuhusiana na michuano ya Odoumi Vijana Cup ambayo inaendelea kurindima hapa nyumbani Tanga kwenye viwanja tofauti tofauti. Tuko na mratibu hapa Ibrahim Kidiwa akiwa na Sofia Tanasi ambaye ni katibu wa kamati ya Odoumi Vijana Cup, bila kumsahau Cliff Mkahala ambaye yeye ni mjumbe wa kamati ya michuano ya Odoumi Vijana Cup. Lengo ni kuzungumza kwa namna ambavyo michuano hii inaendelea kurindima hapa nyumbani Tanga. Mratibu, habari ya kwako?
Salama.
Upo salama?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Sawa, hongereni kwanza kwa michuano ya Odoumi kwa namna ambavyo imekuwa inaendelea.
Ah, asante sana.
Tangu nimeanza kuifuatilia hii michuano ya Odoumi ni juzi pekee ndipo ambapo nimepata kusikia hapa hapa ndani ya dawati rasmi la kimichezo malalamishi yakimuhusisha refari. Mkongo, utanikumbusha ni timu gani waliweza kutoa malalamishi? Ni jana kama nitakuwa sijakosea, tulipata kusikia pa malalamishi Mnyanjani ya wakiweza kupeleka lawama zao kwa marefari.
Mnyanjani. Mnyanjani juzi.
Kuna wengine ambao labda wamejitokeza kutoa hiki cha marefari ama ni timu pekee Mnyanjani ndio ambao wamekuwa wa kwanza kwenye suala hili la marefari pekee?
Ni timu ya Mnyanjani tu, kwa sababu mchezo wenyewe ulikuwa lazima mpatikane mshindi.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndio walalamika kwamba wameonewa, lakini kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwepo, hakukuwa na uonevu.
Nilishtuka kidogo maana tangu imeanza hii ligi sijawahi kupata kusikia changamoto kwenye upande wa referees. Sasa tuzungumze hapa kwa namna ambavyo ligi hii ikoje, inaendelea, hali ikoje mpaka kuhakikisha kwamba tunafikia lengo la kumpata bingwa wa Odoumi Vijana Cup.
Kwa timu kama mechi 8 kumaliza mechi za mzunguko, tukitoka hapo tutakwenda kwenye hatua ya kucheza robo finali.
Okay. Okay. Tafsiri yake ni kwamba kuna timu ambazo tayari zimeshaanza kutolewa kwa sasa.
Naam, kuna timu zimeshakwenda kwenye robo finali, ziko timu 4.
Okay. Ngapi mpaka sasa? Okay.
Nguvu Mali wameshakwenda robo finali, Kiomoni wamekwenda robo finali, Usagara wamekwenda robo finali na timu ya Mwanzange imekwenda robo finali.
Ushindani ukoje kwa namna ambavyo unatazama tangu kuanza mpaka timu nne hizi zimefanikiwa kupita kuelekea hatua ya robo finali?
Kwa kweli ushindani ni mkubwa sana. Kuna watu mwanzo waliona labda ni mambo ya kawaida kawaida, lakini sasa hivi tunauona ushindani ule kweli kweli. Ndio maana na unasikia kama hivyo malalamiko si ya waamuzi, yote ni kwa ajili ya ushindani. Lakini kwa kweli nashukuru Mungu, waamuzi wameniheshimisha katika mashindano
Okay. Mpaka sasa hivi mambo yanaenda vizuri.
sana sana sana.
Sawa, hiki ndio kinasababisha yote haya malalamishi ya marefaris ni kuhusiana na ile zawadi ambayo inakwenda kupatikana kwenye michuano hii ya Odoumi Vijana Cup.
Kwanza tunakumbusha kwamba atapata milioni 3 taslim, atapata ng'ombe bon, yule ng'ombe mnyama yule, sawa, atapata jezi, atapata mpira pamoja na maji katoni 10.
Tumeona ligi hii ya Odoumi Vijana Cup ni ligi ambayo inafanya vizuri. Bila shaka kuna wadhamini wengine wadogo wadogo ambao tayari pengine labda wameanza kujitokeza kwa ajili ya kuwekeza chochote.
Kwa kweli wapo wamejitokeza, akiwepo msanii mmoja alikuja pale akaahidi kutoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya mshindi wa pili na mshindi wa tatu, kwani mwanzo tulikuwa tumeweka mshindi wa pili atapata milioni 2 na mshindi wa tatu atapata milioni 1.5.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku akaongeza ile milioni ili timu hizi mshindi wa pili atapata 500,000 na mshindi wa tatu ataongeza 500,000. Kwa hiyo zawadi zimeongezeka, imekuwa vizuri zaidi.
Msanii wa hapa pa nyumbani.
Wa hapa Tanzania Barnaba.
Okay, wa hapa. Okay, Barnaba. Sawa, ni kitu kikubwa sana na pongezi kwake. Pongezi pia kwa Odoumi ambaye ndiye nahodha wa hili swala. Kwa uchache, katibu wa kamati ya Odoumi Vijana Cup, bila shaka ni mara kadhaa umewahi kufika hapa studio, lakini kwa leo ni mara ya kwanza kukutana sisi pamoja na wewe hapa. Tujuze hali ikoje huko kwenye Odoumi Vijana Cup ukiwa kama we ni katibu ya kamati, katibu wa kamati.
Sawa. Kiukweli mpenzi mtangazaji, hali ni nzuri. Hali ni nzuri kwa sababu tunasema hali ni nzuri, yani mchuano umezidi kuwa ni moto. Watu wanapambana kweli kweli, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo watu wanavyozidi kuchuana, vipaji vinazidi kuonekana.
Mm.
Hata kile kitu ambacho mtu anacho ndani, mchezaji anakitoa ili timu yake iweze kushinda.
Mm. Okay.
Kwa sababu katika mzunguko huu wa kwanza tulikuwa tuna mechi 36.
Mhm.
Mpaka sasa hivi tumebakisha mechi 8.
Mm.
It means kwamba tumecheza mechi karibia 26.
Mhm.
Kwa hiyo hizi mechi ambazo zimebakia ni chache, kila mtu anakuja kushtuka, ha, kumbe kuna robo finali. Kwa mtu anazidi kuongeza nguvu zaidi ili aweze kupenya.
Mm. Okay.
Kwa hiyo katika kupenya sasa huko ndio watu wanapoonyesha biliani linapigwa kweli kweli.
Okay. Umezungumza michezo ambayo imechezwa na michezo ambayo imesalia. Ambayo imechezwa ni mingi kuliko ambayo imesalia. Vipi ladha ya Odoumi Vijana Cup? Umekwisha kuiona mpaka sasa?
Kwa kweli, na inazidi kusonga mbele kwa sababu watu yani muongezeko wa watu uwanjani unaongezeka, na hata wenyewe vijana ukiangalia mtu amecheza mechi ya kwanza, amecheza yani anacheza tu ile michezo sawa ni kawaida, lakini akiingia kwenye mechi ya pili anajua kabisa hapa nashindana na fulani, aisee, utafurahi.
Mm. Mhm. Mm.
Utafurahi kabisa. Yaani unajua huyu golikipa ni wa juzi huyu, mbona leo kama ameenda kozi hivi?
Amebadilika.
Unasema yani huyu ni Ronaldo au Yaani kiukweli burudani ni inaendelea.
Mm. Kumbe ni yule yule. Sawa, mratibu, kuna swali ambalo limenijia hapa akilini. Kwa timu ambazo zimetolewa kwenye hatua ya awali, vipi mjuze sasa mwanamichezo, kuna uwezekano wa wachezaji ambao wametumika kuchukuliwa na timu ambazo bado zinaendelea?
Haturuhusu jambo hilo kwa kweli. Kwanza tuliweka taratibu mapema kwamba ni mashindano ya kata zote, kwa hiyo kila mtu achezee kwenye kata yake. Kwa hiyo tulitoa fursa kote.
Si ndio wale wakati sasa ambao wametolewa?
Kama katolewa ni kwamba kata yake imetolewa, kwa hiyo haruhusiwi kwenda kucheza kata nyingine.
Hairuhusiwi. Okay. Okay. Sawa, turejee kwako dada Sofia.
Yes.
Tuzungumze sasa na Wanatanga kuhusiana na hii michuano ya Odo Umi Vijana Cup.
Jamani Wanatanga, mimi kwanza napenda kufurahi, lakini vile vile tuendelee kumwombea neema mbunge wetu. Kiukweli anazidi kuzigusa nyanja mbalimbali. Kwa sasa tunasema ni vijana wanacheza, lakini ukija ukiangalia katika hii ligi sio vijana pekee yake ambao wananufaika. Watu ambao wanakuja kwenye viwanja watakuwa ni mashahidi. Kuna wajasiriamali, wauza machungwa, wauza kahawa, wanajitokeza na biashara zao zinaisha, watu wanauza mishkaki hivyo.
Wanajitokeza.
Lakini Odo Umi Cup haijaishia hapo hapo tu kwenye vijana. Sisi katika ile ligi kuna watu ambao wanapata ajira ndogo ndogo. Kwa mfano sisi tunakodishaga maturubai kwa ajili ya kuweka vivuli kwa ajili ya jukwaa kuu, lakini tunakodishaga viti, watu wanapata pesa.
Okay.
Lakini hapo tunazungumzia Odo Umi Cup, tunakodisha miziki, ma DJ wanapata pesa. Kwa hiyo ajira bado zinaendelea kujitokeza na watu wanafanya biashara na tunaona vipaji, kwa watu wanaendelea kujuana.
Okay.
Kwa hiyo Odo Umi Cup kiukweli tunamshukuru mbunge wetu Odo Umi, amefanya jambo zuri, maono yake yenye tija ni analeta maendeleo katika jiji letu la Tanga.
Tafsiri yake ni kwamba wanaofaidika si wale tu ambao wanakuwa kwenye pitch, hata ambao wanakwenda kushuhudia pia kuna namna ambavyo na wao wanafaidika.
Yes. Kabisa.
Sawa, Mkongo umeniambia una swali hapo, karibu.
Ya, mimi nina swali moja kwa mratibu ndugu yangu Kidiwa. Ni ligi ya kata inahusisha wachezaji ambao wanaishi katika zile kata husika. Je, kuna masharti gani labda kuhusiana na wachezaji ambao wako high division ambao wanaishi katika zile kata kuweza kutumika
Kwa kweli mchezaji hata kama anacheza ligi kuu, lakini kama anakaa kata ya Mabawa ruksa kucheza. Hatujazuia wachezaji wa ligi kuu au wa first division au wa championship, wote wanacheza, bora awe anakaa katika kata husika.
na uthibitisho wa kuhakikisha kwamba je, ni kweli anakaa katika kata ile?
Uthibitisho ni kwamba kabla mchezo kuanza tunawauliza makapteni, wanaangalia kwamba kweli mchezaji huyu anaweza husika, na kweli tangu tumeanza hatujapata tabu hiyo.
Okay.
Ila mchezaji mmoja tu naye tulimuondoa katika mashindano yetu kwa sababu alitaka kutuvuruga kwa kweli.
Okay.
Alicheza timu ya Central, baadaye tukaja kumkuta katika timu ya Nguvu Mali. Kwa hiyo tukapiga marufuku asishiriki mashindano haya. Kwani mashindano haya tunataka kila mtu acheze kwenye kata yake husika.
Sawa. Kwenye kata yake.
Yaani kwa maana.